Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na channel wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na basi kuna mgogoro ambao unaendelea hivi sasa pande za Pwani ambapo Kingpin Joho ambaye hivyo ndio anajiita yeye mwenyewe ya kuwa ni Kingpin wa Pwani, na hivi sasa basi ametangaza ya kuwa anataka kuwania urais ifikapo 2032, manake hii 2027 kuna yeye anataka kuwa deputy then 32 aweze kuwania ugombea wa urais, lakini hivi sasa ameng'ang'ana sana ya kuwa yeye ni kingpin na anataka kiti cha deputy president ifikapo 2027 ambao ni mwaka ujao. Lakini basi kuna juzi alienda Kwale ambao alikuwa ameenda kuchangisha pesa za FKF Division 1 and 2, lakini alivyofika kule basi akachangisha 5 million ambapo imekuwa gumzo kwenye mitandao hapa na pale. Inasemekana alichangisha pesa hizo, lakini hakumwalika Mvurya ambaye ni ndio wanasema ni kingpin wa upande ule, pande za Kwale, na inasemekana hakualikwa na yeye basi ni minister wa mambo ya michezo, lakini hakualikwa, na watu wanasema kama ni hivyo basi pia yeye aandae fundraising yake aende akafanye pande za Kwale, maanake yeye ni mtu wa Kwale ambao ni Mvurya huyo. Lakini kuna Gavana Achani ambaye amejitokeza na akasema kuwa yeye hamtambui 001 ama hamtambui Joho kama kingpin wa Pwani, na kuna video ambayo nakuwekea hapo, tizame.
Kama mnataka tamani vya kuko na wivu kaniferi vya kuko msusumbua wala msabweni. Ndivyo ama sivyo? Maanake watu watadharauliana hapa. Kama mtu yajisikia kingpin wake yuko Mombasa, avuke feri abiye. Au richire sisi hapa Kwale na Kwale yeu. Kama mnataka tamani vya kuko na wivu kaniferi vya kuko msusumbua wala msabweni.
Naam, baada ya video hiyo basi imeleta maneno mengi sana upande wa mitandao na tunaona pia Mvurya amejitokeza na akaongea na akasema kuwa yeye kama ni mambo ya deputy president basi rais mwenyewe ndo anachagua, lakini si Joho akaweze kujipigia debe na kusema kuwa yeye anataka kuwa pale kwenye kiti cha deputy president. So sijui kwa nini Joho ashaanza hizo siasa mapema na yeye bado ni waziri na unavyojua bado hawajakuwa dismissed mambo na uwaziri ama vyeo vyao hivi sasa, bado ni mapema sana. But wacha tumsikize Mvurya vile alivyoongea.
Upande wa kisiasa, sheria ya Kenya imesema kwa uwazi kabisa, wakati kuna candidate wa ugavana, candidate wa ugavana achague mgombea mwenza. Yule mgombea mwenza wakati anateuliwa na mgombea wa ugavana hakuenda kwa uchaguzi ati ndio apate running mate. Vile vile rais wa Kenya akigombea yeye mwenyewe kwa hiari yake, kwa neema yake, kwa ustadi wake anachagua mgombea mwenza. Inatushtua sana na kuturudisha nyuma kwamba hivi sasa swala la deputy president wa 2027 mkoa wa Pwani limekuwa jambo ya siasa, jambo ya kwamba sasa katika kila forum watu wanajipendekezea kupata deputy president. I want to tell you that is the prerogative of the presidential candidate. Kwa hivyo Wapwani, msije mkaona kwamba kuta
Lakini pia kuna Mama Mishi Mboko ambaye pia alijitokeza na akaongea, manake Mvurya ni kama alipinga vikali kauli ya Joho ya kuwa yeye ni kingpin wa Pwani na ifikapo 2027 basi atakuwa DP. Na basi Mishi Mboko pia alijitokeza na akaongea kwenye mkutano mmoja hivi. Wacha tumsikize yale maneno aliyoongea.
Ali Hassan Joho ndio kingpin wa Coast Region na Ali Hassan Joho ndio tunamsukuma for Deputy President of the Republic of Kenya, na tunawakemea wale viongozi ambao they want to bring division. Kama Kwale Na ya Mombasa sote ni watu wa moja. We are all Kenyans, we are all people coming from Coast Region. Hatutaweka mipaka atimisha sifike Kwale, nsifike Kwale, uliumba wewe Kwale ukaiangusha ukasema Kwale naiangusha. Lukwa maembe na anauzika. Ako na muscles, ako na resources, ako na mobilization na yuwapendwa Ali Hassan Joho. Wengine wampenda tu kwa ule uhandsome, wengine kwa uhandsome peke yake wasema ule kwa ule uhandsome kura naitumbukiza. Kweli ama si kweli jamani? Na sisi wa pwani tusiwe watu wa kukanyagana. Ukiona mwenzako yuko mbele, muombe Mwenyezi Mungu aweze kusonga ili atuletee vile vilioko mbele, atuletee hapa chini. Lakini mambo ya viongozi wengine, oh, Ali Hassan Joho hawezi kuwa deputy president. Deputy president ilikuwa atang'oa reli aibandike kitwani.
Kuna tatizo lipi sisi kusema Hassan?
Nakwambia siasa imeanza kushika upande wa Mombasa ama Coast Region, naam, ambao bado ni mapema sana, lakini ukisikiza vile zinavyoenda, pia ukiangalia upande wa Kilifi, Mama Aisha Jumwa anampeleka mbio Governor Mung'aro kweli, manake yeye anataka ugavana upande wa Kilifi. So tukirudi Mombasa ni kwamba Joho basi hivi sasa yeye anapigania kiti cha deputy president, na pia ikifika 2032 basi anataka urais kabisa. Ni ndoto nzuri ambayo kama wapwani basi tunamsukuma na tunamuomba ikaweze kutimia ndoto hiyo. Lakini swali kubwa ambalo watu wamejiuliza huku nyuma ni kwamba mbona hawana chama ama mbona Joho asijipange yeye mwenyewe akatengeneza chama? Maanake yuko strong sana upande wa Coast na viongozi wanamsikiza upande wa Kilifi, upande wa Taita, upande wa wapi, hata Kwale pia kuna viongozi wengi sana ambao wanamkubali Joho, lakini swali ni Joho bado hajatengeneza chama chake. Na usisahau ya kuwa Kingi alitengeneza chama chake ambacho ndo ana bargain nacho power hivi sasa, lakini Joho ndio hana, bado ako na chama cha ODM na anasema yeye basi ni mwanachama wa ODM vile alivyoachiwa na baba, na pia anataka kuwa party leader wa ODM. Baada ya Raila Amolo Odinga kuaga dunia, basi yeye ndo alikuwa anasema anataka kuwa party leader, lakini nafikiri mambo akaenda hivi hivi akachaguliwa Oburu Odinga, lakini ni kama wakikaa chini, basi yeye anataka hicho cheo cha party leader na hicho ndio atasimama nacho deputy president. Na usisahau pia wengine wanamsukuma Oburu Odinga akaweze kuwa deputy president, lakini Joho ako hapo bumper to bumper, anataka deputy president, na pia ikifika 2032 atasimama kama rais. Na pia usisahau ya kuwa ODM walikuwa wanasema pia wanaweza kusimamisha rais. Nakwambia mambo imechemka. Wacha tusikize maoni ya watu kadhaa wakiongea kuhusiana na Achani vile alivyoongea kwenye mitandao. Basi mambo imekuwa mengi sana, gumzo hapa na pale. Make sure natizama video hizi, lakini kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Assalamu alaikum jamanini. Ramadhan Karim, nataka salamu zangu ziende kwa gavana wa Kwale Fatma Achani. Wacha nikwambie kitu mama, wajua wewe tatizo lako, kitu cha kwanza una time hata kumpikia mume wako chakula. Ndio maana utaenda katika majukwaa utaongea hivi, utawacha nikwambie kitu kimoja. Watu wa Kwale na watu wa Mombasa wote ni kitu kimoja. Ndio maana waambiwa chidi guna nchi Arabu nchi mwenga. Sasa wewe mama, wajua wewe kwanza wewe ni one term, kitu cha kwanza. Wewe wajua una siasa nyingi sana. Wewe una maneno mingi sana wewe kama mama. Wewe kiumbe chenye thamani katika hii dunia ni mama, lakini wewe mama wewe ngoja Ramadhani ishe ndio tutaimana wewe. Wewe mama wewe hauna nidhamu. Wewe mama hujui waongea nini. Hii pwani nzima watu wote ni wamoja. Wewe wacha mambo yako ya uchawi huo. Wacha mambo yako wewe porojo nyingi. Na vile ni Ramadhani tu, lakini mama ningeemana wewe sana. Kwa hivyo gavana wa Kwale, kaa kwa kutulia my friend, kaa kwa kutulia. Wacha kusema oh sijui kama mtu sijui avuke boss. Mombasa na Kwale ni kitu kimoja. Wacha siasa yako ya zamani na mabubu yako ya zamani. Vaa maabaya, vaa mapashmina, acha mambo yako hayo. Mama wewe wacha mambo ya zamani.
Mheshimiwa Mama Achani, sisi tunakuheshimu sana, tunakuheshimu kama kiongozi wetu, lakini acha kutuvunjia riziki zetu. Vijana wetu sahii wako kwenye mihadarati, na sisi tunafanya bidii tuwatoe katika janga la mihadarati. Usiseme kuwa sisi wa Kwale hatumtambui Joho.
Sema wewe kama Achani umtambue Joho. Sisi vijana wa Kwale na wakaazi wa Kwale tunamtambua Ali Hassan Joho, kwa sababu Ali Hassan Joho juzi ametuletea milioni 5 kusaidia vijana wetu, na ndio pale pale ushirikiano wa Kwale na Mombasa County ni mzuri, kwa sababu Rashidi Abdalla pia yeye alianzisha ligi hapa Kwale County na pia akahusisha ndugu zetu wa Mombasa. Kwa hivyo huu ni ushirikiano mzuri. Sisi tunataka amani, tunataka kushirikiana, tunataka kusaidiana. Sisi tulikuambia maadimini watakumaliza hawa. Sasa angalia mashinani, maadimini ndio wamekumaliza huku juu, achana nako. Sisi hatuachani na Joho. Sisi tunamtambua Joho kama kiongozi wa national government. Joho hataki ubunge, Joho hataki ugavana. Joho yuko juu huko, anawakilisha wapwani, na wapwani sisi tunajivunia kuwa na Joho, kama vile ambavyo tulikuwa tukijivunia kuwa na Garissa Maitha, kama vile tulikuwa tukijivunia kuwa na Mwakwere. Sisi tunajivunia kuwa na Joho. Kwa hivyo hayo maneno yasikie, angalia mashinani, rudi mashinani, uangalie siasa yako imeharibika wapi, kwa sababu mziki ni mkubwa huu. Dunganzi na Boga, mziki ni mkubwa, ameutengeza vizuri. Tunangoja kuapishwa tu sisi, alafu tusaidie wananchi wetu. Basi hiyo ndio story iko. Maadimini wabaki na ulafi wao, lakini sisi sasa hii ndio ni kura zimefika. Adimini hakuna kitu atatuambia sisi. Basari walikula na kile kitu walitunyima. Sasa hii ni wakati wetu sisi wananchi kuchagua wapi tutaenda, si mtu atuchagulie.
Hey, naona video ya Achani, mama Achani, mama Kwale, mama na Ramadhani hii, ile heshima yote tumekupa kama kina mama, mbona unajishusha hivi? Mi nataka nikwambie hivi mama Achani, hata President Ruto ni wa huko Sugoi, lakini sisi tumemkubali huku, tumemkubali huyo mtu wako ambao anafanya mpaka unapandisha pressure aende Kuria. Huyo huyo Mvurya sisi hapa Mombasa twamkaribisha kama ndugu yetu, yuwaja yuwafanya michezo hapa, yuwafanya, twampa heshima yake na wala hakuna alomkataza. Pia akitaka kuzunguka aseme pia ataka nini, basi wote ndugu zetu, wote ndugu zetu. Lakini nishagundua hawa ndugu zetu kuna watu nyuma kama wewe sasa, wewe Achani, watu nyuma kama wachao wenye kuweka fitna fitna fitna, wenyewe tuambia alfitna shadu min albala, fitna. Mama, si tunakuheshimu, mkutano umeupata vizuri, umejistiri, waanza kuchamba mtu, watu watoke wenye kusema Kingpin yuko Mombasa, watoke wende wakakae Mombasa. We waambia nini watu? We uvuki, we ukaja huku, hatuna sisi si wa mjomba na washangazi, eh? Ukisikia mwanamke mbaya ndo kama hivi. Mimi nakwambia kabisa, huyu ambao unamsema huyu Kingpin, yeye nyota yake ishang'ara, ushaelewa? Na hawa ni ndugu zake, wamsapoti mwenzao, akiendaga na hawa pia tutakuja wasapoti, kwani shida iko? Mama, pressure hapa, abie kuria, abie sijui nini, waende kuko Mombasa, sijui nini. Mama we, acha hizo tabia mbaya. Hapana, sisi tumekuja huko Kwale kufanya harambee, football teams kule. Waziri Joho amekuja ameleta 7 million huko imetoka kwa watoto, si watoto wako wa Kwale kule, si wa Kwale. Yani ilikuwa asije kusaidia watu wa Kwale. Huyu Mvurya akija hapa akaleta mipira yake, si watu upokea. Leo Sanjo ameenda kufanyia watoto harambee, ulimi ushakutoka pressure juu. Kwani Mvurya, mimi nilikuwa sijui kwani kuna kitu Mvurya washindana na Hasani wewe? Hawa mbona ni mandugu, wewe ndio ilikuwa inafaa uwaunganishe, kila mtu yong'ara kwa siku yake. Kama Joho ametoka ataka kwenda juu, hata ukapiga kelele ukasimama juu ya mlima kule wa mlima kule unakolilia kila siku, Joho atakwenda tu, Mwenyezi Mungu akishakuwa amempa njia. Hii yaitwa hasad dadangu, si nzuri, si nzuri. Wale kina nani, kina Masito, kina nani wakisema ni Kingpin, kuna shida, lazima kuna mtu. Hata kule twaje Central wana wao, Rift Valley Ruto yuko, huko Ujaluoni tulikuwa na Raila.
Lakini sasa hizi hasadi zenu kwa mwenzenu, mwenzenu yeye ashatoka dadangu. Dadangu wewe. Dadangu, mimi sijawahi kukosea heshima hata siku moja, lakini leo umejishusha. Leo umejishusha, kaa ujifikirie ile video, nenda ukaiangalie vizuri, kisha utuulize sisi wapwani wote, iko siku tushaimkosea Mvurya heshima? Hakuna, wala hutopata, kwa sababu twajua ni ndugu yetu na kila mtu waung'aa kwa wakati wake. Mvurya wakati wake utafika akijaliwa, pia tutampa support. Wakati wa Joho ndo ashatoka, ashasema mkono, mimi najiweza, naenda kule nakokwenda. Ni sote tuungane pamoja. Kwale, hapa Mombasa, kule kila mahali. Leo wewe utoka bibi. Hapana dadangu, hapana. We ni kiongozi, usifanye kina mama tukadharaulika kwenye uongozi. Hilo jilbabu si la kuzungumza hivyo, hapana, unakosea Mheshimiwa Achani, unakosea. We ni kiongozi tena mama. Hata we una watoto wako uwe wangapi, kila mmoja anatoka kwa tumbo na kadhara ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Huyu kiongozi, huyu injinia, huyu mwalimu, huyu manamba, huyu nani, kila mtoto na jaza yake. Sasa wewe hivi vita vote mpaka wataka kufukuza wenzako watoke Kwale kwa sababu wamesema John Kingpin. John Kingpin amba amejijenga mwenyewe dada, amejijenga mpaka hapo alipofika. Sasa wafukuza wenzako huko waende wapi? Na sisi twaja huko huko na twaja huko huko tena, tutake kuungwa mkono na ndugu zetu na wajomba zetu huko Kwale, na watatuunga inshallah biidhni Rahman, watatuunga mkono. Kwani asipokuwa yeye pale nani atakuwa? Wewe utakuwa ama yeye Mvurya atakuwa leo? Tumwombee Mungu Mvurya na wengine na wengine wote. Tushikane. Siku ya mmoja ikifika asapotiwa, asapotiwa. Nyinyi mwapenda kumfinya Hasani tu, ndo ashakwenda Hasani, ndo ashakwenda inshallah. Na Ramadhani hii inshallah Mwenyezi Mungu atampa. Hata Yusufu hakupendwa na ndugu zake wote, na Naam na Sadiki na yaona leo intoka kwa mama. Subhanal Malikil Qudus. Mama jilibabu, kalalau kala rasuli, mimi nakuona dadangu unajistiri vizuri na nini, lakini leo mvuka mipaka paka kwenye riziki, kwenye riziki unatoa paka wataka kufukuza watu Kwale. Haya, tungoje, lakini najua alochaguliwa amechaguliwa. Mwenyezi Mungu akamwekea mkono. The chosen one can never be fought, okay? We need support of all the coast region, northeastern, the whole country. And by the way, hapa nyumbani tushamaliza sisi, twenda wapi? Twenda kule kwa wenzetu, tutafute kuungana sisi, na inshallah. Sijaona mahali Joho amekukosea Achani, sijaona mahali Joho amemkosea Mvurya. Sasa wewe ndo wataka kuleta hapa katikati. Mama, tulia, hiyo si heshima.
Heshima iwekwe kwa viongozi wa Kwale. Kudhanisha viongozi wa Kwale ni kutudhanisha sote watu wa Kwale. Tuna heshima kwa sababu alichaguliwa kikatiba, anaheshimika kwa muda wake. Na hata kama hutataka awe kwa mkutano, mjulishe ajue kwamba kuna event gani. Alafu nyinyi viongozi ambao juzi mliona mnapiga kifua kwamba hakuna kiongozi Kwale, kiongozi hiyo, tuambiane kweli. Faisal, wewe ingekuwa si Mvurya, ungekuwa si mbunge wewe. Ingekuwa si Mvurya, ingekuwa si mbunge. Juzi umeachwa mataani hapa na ODM, huyo huyo mtu wako Joho alikuja Kitoteni hapa kwamba lazima Gagio awe mbunge. Wewe ulishikwa mkono wewe. Hujui ameshika wapi na Achani na Mvurya. Leo ule mkono umekulisha ndio unaofanya nini? Unaokata. Kuwa na shukrani Faisal. Hii Kwale twajuana na hata wewe tutakumulika Faisal.
Iko siku nitakuja kukualika niseme karibu Your Excellency Deputy President of the Republic of Kenya.
Governor ni noma si noma. Governor ni fire si fire. Yuatosha atoshi. Mpatieni dalili yake ya two term. Kwa sababu governor, hii ndio boundary ya Mombasa. Usishtuke kuna wengi hapo wapiga kura wapi? Mombasa.
Constable Kenya